Nashukuru watu wetu wa Jacaranda wote na watu wa media wote. Ninawaombea mema, Mungu awainue. Ya pili, ninatoa pole zetu kwa mbunge mwenzetu mwenye alikuwa anafanya kazi Westland, akatoka kwa lift ya 12 floor akaanguka chini. Ni huzuni sana tuko nayo, lakini Mungu amlaze roho yake mahali pema peponi mpaka tuonane, lakini sisi hatuendi saa hii. Ya pili, leo ni birthday ya William Ruto. Inakuanga bahati ya kuzaliwa na bahati ya kukufa. Yeye ako na bahati alizaliwa, akuja anyanyase wa Kenya. Leo chenye mimi nasema kwa William Ruto, leo ni siku yako mzuri, sherekea. Wakati unasherekea birthday yako, kumbuka mama mboga mwenye analala njaa. Wakati unasherekea birthday yako, wewe utakula keki ya milioni 10. Kumbuka street children. Mimi ingekuwa ni jambo ya busara ukitafuta hata hao watu wenye wanateseka, street children, machokora, watu wenye hawajiwezi, ufanye nao birthday angalau wa feel upendo. Sababu gani nasema hivyo? Ruto, watu walikupigia kura, wale watu wao walikupigia kura, sahii kina waramba, sahii umewageuka geugeu, sahii wanalia kila mahali. Alafu tena wewe saa hii uko State House, keki imewekwa mbele yako ngangla, iko na maziwa, iko na chumvi kidogo, iko na sukari na kadhalika, ikaupikwa na unga ngano. Ruto, tunajua umetengeneza keki ya 10 million na hiyo gharama iko juu yetu. Tumechoka kubeba mzigo, punda amechoka. Na leo tunamwambia Baba Raila Amolo Odinga, tunataka umwage sauti chini kama mvua. Nyesa sauti baba, nyesa sauti baba. Akinyesa kidogo, Wakenya wanapata nafuu. Baba akinyesa kidogo, Wakenya wanapata maisha inakuwa ine sambamba. Baba akinyesa maneno kidogo, unaweka microphone vizuri kuku wewe. Weka na hapa. Baba akinyesa kidogo, unapata kama kitunguu inanuka kwa nyumba za watu. Namaanisha hivi, iko siku ya kila kitu. Wewe ni kiongozi, unanyanyaza watu wenye walikuchagua, hauna kichwa mzuri. Iko siku utarudi kulamba matako ya hao watu tena. Saa hii tunataka kiongozi mwenye anatusaidia, hatutaki kiongozi tukienda kwake sisi ni kama chawa tunaenda kumnyonya damu. Kama tunakuomba saa hii, kama unatuona kama wezi saa hii, wakati ulikuwa unakuja tunakupigia kura, mbona hukuenda kwa wabunge wakupigie kura? Mbona hukuenda kwa maseneta wakupigie kura? Ni sisi tunawangoja kwa ground. 2027 inakuja. Mimi nashukuru Babu Owino. Sababu gani? Kijana mdogo, kijana handsome, kijana chapa kazi. Lakini kuna machao wamezunguka Babu Owino, wanampiganisha na watu au tunawajua. Tunaambia Babu Owino, tutangazie unataka MC, unataka gile governor ya Nairobi ama president. Babu unapata. Hakuna mtu anapinga babu. Nani anapinga babu hapo? Nani anapinga babu hapo? Nani? Nani? Nani?
Mimi napinga.
Unapinga nani? Ya pili, nasema hivi. Mimi najua ndume yetu, baba yetu, Sibur Mang'ang'a, Ratego Muritoa, Babu Owino, Polo Ngili. Hata mimi natamani ningekuwa msichana, ningepea Babu Owino design mtoto mzungu. Of course, the handsome man, the man who every woman is admiring to be with. Ha? Ya pili, nasema hivi, mambo inachemuka. Tim Wanyonyi anataka kiti ya gavana Nairobi. Itakuwa maamuzi ya sisi wapiga kura, mumpatie, msimpatie, atashinda Nairobi gavana. Sababu yeye ni Tim Wanyonyi ameshatangaza anataka gavana ya Nairobi. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli uongo?
Kweli.
Na ni ukweli Tim Wanyonyi amekuwa akisimama na watu.
Kweli kweli kabisa.
Si ndio?
Kabisa.
Kumaanisha Tim Wanyonyi Na Babu Owino ni watoto wa nyumba ngapi?
Moja.
Wananyonya matiti gani?
Moja.
Wanalala kwa kitanda gapi?
Moja.
Sasa chenye nasema, wao watupatie mtu mwenye tunachagua, sisi tupige debe nyuma yake. Ya pili, 2027. 2027. 2027 mimi kama Kimbikimbi nitawania MCA Lower Savannah. Mupende msipende, nikufe nifufuke, Mungu wako. Sky is the limit. We nani umbele uko na kichwa mzuri. Sky is the limit. Na tunajua mambo ya Mungu ni kama mto Jordan, inatoka ikiteremuka kalakala. Hakuna mtu anaweza stop tsunami ya Raila Amolo Odinga.
Hapo.
Raila Amolo Odinga ni tsunami. Raila Amolo Odinga ni bomoa. Raila Amolo Odinga ni simba. Raila Amolo Odinga ni jiwe. Iliandikiwa 1942, Adolf Hitler mwenyewe alitabiri Raila atakuja. Nyinyi mnasema ati baba anaisha. Baba anaisha, kwani mababa yenu hajaisha? Baba yenu ameisha mpaka hana hata meno. Baba Mungu amemfanya kila siku baba anakuanga mdogo. Kila siku baba ni kadogo. Sahi baba ako na miaka 18. Tunataka kutengeneza Premier League. RailaOdinga namba D namba cheko. Na yeye anafunga. Juzi mliona baba kama anacheza mpira. Alisakata lie, akasakata gane. Baba ni kiboko yao. Ya mwisho nikimalizia, nasema hivi.
Tie kisara.
Mungu akikupatia kitu saa hii, kumbuka rafiki zako.
Alafu tunaomba.
Mungu akikuinua, kumbuka nyumbani. All in all, home is the best. Wajaluo, leo ninawaambia share love nyumbani. Chukua upendo yenye umeshaiba huko, kama wewe ni mwizi, umeiba Nairobi, chukua yenye umeiba peleka nyumbani.
Nairobi sio yetu.
Patia watu wa bodaboda, patia wanyanya wasee, patia madem tusubu tusubu wakule. Wacha kuchukua pesa unaweka kwa mfuko, unakuwa stingy. Mpaka hata kuenda kulipa choo ya 10 bob, unakataa kulipa choo, unaenda kwa ukuta, shame on you. Ya mwisho nikimalizia, iko mahali tumefika leo. Iko mahali tumefika leo, na nimeona neema ya Mungu. Na kila mahali lazima tushukuru Mungu, na tunaomba Mungu Baba muumba mbingu na dunia, tunasema ni asante kwa siku hii ya leo.
Aliye juu.
Tunasema ni asante kulinda Raila Amolo Odinga. Tunasema ni asante kufanya baba akuwe baba. Hakuna baba ameshawahi kuja. Hakuna baba mwenye atakuja. Hakuna baba mwenye atajiongezea. Hao baba wote ni monoko Mungu. Bariki Raila Amolo Odinga baba. Watu wa UDA sasa wanalia. Watu wa UDA sasa wanaara. Mungu wasaidie na dawa isike mwaru isitoke. Leo ni birthday ya President wao William Ruto. Mungu Baba, hatumuombei mabaya, lakini wewe Mungu unajua anatutakia mabaya. Sababu gani nasema hiyo baba? Uchumi umepanda, tunalala hohe hai, hakuna kazi. Mungu Baba, William Ruto naye tumekupatia. Mungu Baba, tumesema wewe ndio umfanyie chenye unataka. Mwenye utuachie ni Raila Amolo Odinga ili akae na sisi, na wakati unabariki watu, familia ya William Ruto bariki yote. Ukweli Mungu, sisi tunapenda Mungu. Adui yako usimwombe kama bwana Marcia ndani wewe unaomba. Hii maombi sio ya nyanya yako. Asanteni sana.